Oh, Eva, ndio hii biashara uliyosema mume wako amekufungulia? Ndiyo Cheupe. Tumemaliza kupangilia bidhaa jana tu. Ni ndogo, lakini ni mwanzo tu. Eva, tazama hapa. Nilitegemea sehemu kubwa yenye hadi si huu chafu. Na wewe umekaa hapa unafurahia? Ochu amejitahidi. Angalau amenifungulia kitu cha kunishughulisha. Najua mbele itakuwa bora zaidi. Tunaenda hatua kwa hatua. Hatua kuelekea wapi? Kaburini? Eva, usirizike kirahisi. Wewe ni mwanamke mzuri, haukustahiki kuuza chumvi na pakiti za nyanya pembeni ya kijiji. Watu wakikuona hapa watafikiri mume wako hana pesa. Sio hivyo. Hili duka tumefungua kwa ajili ya huduma za kijamii kama vitu vya kupika na vinywaji. Ni aibu, huo ndio ukweli. Angalia hata rafu zenyewe, mbao za bei rahisi. Ukifika nyumbani leo, usimpikie hata chakula. Mwambie wazi kuwa hutaki duka hili dogo, akufungulie supermarket kubwa mjini, la sivyo utampikia. Unastahili sehemu yenye AC na milango ya kioo, si banda kama hili. Fikiria mahali pazuri, hewa safi, hakuna joto. Unajua nakupenda, nataka kilicho bora kwako, ndio maana nakuambia ukweli. Duka hili halikupendezi hata kidogo, linakufanya uonekane kama mfanyabiashara wa kawaida. Unapaswa hata kuona aibu kuniita tena hapa. Uko sahihi Cheupe, sasa ndio umenizindua. Leo usiku nitamwambia sipendi hili duka kabisa. Kwa nini niuze vitu vidogo wakati naweza kuwa na supermarket? Sasa unaongea vizuri. Dai supermarket kubwa. Asipokubali kukufungulia duka kubwa, usimpikie chakula. Mimi naondoka. Angalia Eva, unajiona kama amefanikiwa katika maisha. Unafikiri utakuwa juu yangu kwa sababu mume wako anakujali? Ulitaka nikushangilie kwa kuuza biskuti na pipi? Ulifanya kosa Eva. Ulinionyesha furaha yako na raha unazopata kwa mumeo pamoja na nyumba yako yenye amani. Tutaona hiyo amani itadumu vipi ukianza kudai vitu ambavyo hawezi kukupa. Nitaharibu hiyo amani yako, mwisho utaishia kumrudishia funguo za duka lake. Kama mimi sina furaha hiyo, basi na wewe hutakuwa nayo. Karibu Naklux Cosmetics. Sisi ni wataalamu wa skincare na beauty. Tuna bidhaa original, salama na zenye matokeo halisi. Tunakupatia bidhaa bora kabisa za kurejesha ngozi yako iwe nyororo, angavu na yenye afya. Usijali kuhusu umbali. Tunafanya delivery ndani na nje ya Dar es Salaam. Hakikisha unanunua bidhaa zetu na utumiwe popote ulipo. Karibu sana. Tunapatikana Kigogo, Chanika, Dar es Salaam. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0778 53 36 39. Naklux Cosmetic, uzuri wako ni kipaumbele chetu.
Eva, unasemaje haya leo? Jana tulikuwa tunasherehekea. Ulisema duka hili ni jibu la maombi yako.
Hiyo ilikuwa jana Ochu. Macho yangu yamefunguka. Duka hili ni dogo sana, ni la watu wasio na malengo.
Dogo? Tulipanga hili kwa miezi. Nilichukua mkopo na kuweka akiba zangu zote ili uwe na kitu chako.
Nilikuwa najifanya tu, lakini nimegundua mimi ni mkubwa kuliko hili. Kwa nini niuze sabuni na kiberiti wakati naweza kusimamia supermarket kubwa? Watu wananicheka.
Nani hao wanaokucheka, Eva? Usimruhusu mtu aharibu kile tunachojenga. Wewe ndio unayejua hali yangu ya uchumi ikoje.
Najua utazani Cheupe kanishawishi, lakini ni kuhusu thamani yangu. Mimi ni mke wako. Kama unanipenda nitafutie kilicho bora. Sitakubali maisha ya kiduka.
Eva, tafadhali, lazima uanze na hiki kwanza. Hii ni mbegu, tukipata faida tutapanua.
Sitaki ahadi ya baadaye, nataka sasa.
Sina pesa ya supermarket sasa. Unataka nifanye nini? Niibe?
Hilo ni jukumu lako kama mwanaume. Mpaka ufungue supermarket ndio niingie jikoni. Sitapika leo. Hakutakuwa na chakula mpaka ufanye nilichosema.
Unafanya mgomo wa kupika kwa sababu ya duka ambalo halijafikisha hata wiki? Hii ni kutokushukuru.
Sema utakavyo, mimi ndiyo nishasema.
A few moments later.
Sasa ndo unarudi? Ulikuwa wapi Cheupe?
Nilienda kumwona rafiki yangu Eva.
Ah, Eva, alikuwa wapi?
Mume wake amemfungulia duka.
Ulienda kufanya nini? Kupanga mipango?
Hapana Godwin, si hivyo.
Nyamaza! Nilikupa ruhusa ya kutoka ndani ya nyumba.
Unafikiri kwa sababu rafiki yako ana duka unaweza kutembea unavyotaka? Unataka nao ufunguliwe duka?
Hapana, sikukusudia hivyo.
Unatafuta nani wa kukufungulia duka pia, si ndio? Unataka kuwa kama Eva? Jangale! Mimi sitokufungulia duka kamwe. Hustahili.
Samahani sana.
Sihitaji samahani yako, na ukiendelea kumwonea wivu, kumbuka nani anakumiliki. Nikikusikia tena umetoka nje ya nyumba hii bila ruhusa yangu, utaona upande wangu wa pili. Sasa nenda jikoni, nina njaa, na utabaki kwa mama wa nyumbani tu. Nenda!
A few moments later.
Haitatokea na hapa kwa ardhi ya kijiji hiki, haitatokea. Inawezekanaje Eva alale mikononi mwa mwanaume anayemjali wakati mimi naishi kwa hofu ya kila hatua? Mungu apishe mbali. Kwa nini maisha yao yawe laini wakati yangu yamejaa miiba? Hapana. Kama nyumba yangu ni uwanja wa vita, basi yake lazima iwe kaburi la amani. Sitakuwa peke yangu ninayelia usiku. Unafikiri una mume nitakufanya umwone kama mtumwa anayekutesa? Kwa nguvu ya machozi niliyoyatoa ndani ya chumba hiki, nitahakikisha yako yanakuwa mara mbili. Hutafurahia hilo duka, hutafurahia huyo mume. Nitavuruga hiyo nyumba yako yenye utulivu mpaka ibaki vumbi na kelele tu. Kama mimi siwezi kupumua kwenye ndoa yangu, nitahakikisha na wewe unakosa pumzi kwenye yako. Hii ni ahadi Eva, amani yako imekwisha. Rafiki, unaonekana umechoka. Usiniambie ulikesha usiku kucha kusherehekea ahadi yako mpya. Sivyo kabisa Cheupe, nilifanya ulivyosema. Nilimwambia Ochu silitaki hili duka. Tuligombana sana hata nilikataa kumpikia. Na je, alitambua kosa lake? Alianza kupanga kufungua supermarket? Hapana, alikasirika. Alisema sina shukrani. Alionekana kuumia sana. Cheupe, moyo wangu ni mzito. Labda niombe msamaha tu na niendelee na hili duka kama alivyosema. Kwa uchungu unaoona kwake ni mbinu tu wanaume hutumia kutufanya tujisike na hatia ili tubaki chini. Ndivyo unavyotaka? Hapana, lakini alisema hana pesa kwa sasa. Hivyo ndivyo wote husema. Ukirudi sasa ukaanza kupika na kutabasamu, hata kuheshimu tena. Lazima uwe mkali. Akiona uko serious, pesa atazipata tu. Una uhakika? Niamini. Na leo usimpikie uone. Sawa, sitapika leo pia. Hicho ndicho ninachotaka kusikia. Simama imara, utachagua supermarket au hicho kibanda.
Unatafuta mpenzi wa kweli au unahitaji maneno matamu ya kumtumia mpenzi wako? Karibu kwenye Pure Love. Hii ni app ya kutafuta mpenzi pamoja na maneno matamu ya kujaza moyo furaha. I-download sasa kutoka Play Store. Katika mapenzi, moyo hauhitaji kila mtu, unahitaji yule mmoja tu ambaye anakuelewa. Download Pure Love ujipatie wako leo. Bado hakuna moto jikoni? Eva, unataka kuniambia baada ya masaa 12 ya kazi sistahili hata chakula kwa sababu ya duka nililojenga kwa jasho langu?
Kama una nguvu za kupiga kelele, basi una nguvu za kutafuta pesa za supermarket. Nilikuambia Ochu, nimechoka kuishi maisha ya chini. Nimechoka kuwa mwanamke wa kuvumilia wakati wengine wanafanikiwa.
Unasikiliza sauti za watu wasiokaa ndani ya nyumba hii. Unasikiliza watu wasiojua ni mara ngapi nilala njaa ili kuweka akiba ya lile duka dogo.
Labda hukuweka akiba ya kutosha. Cheupe alisema kama mwanaume anathamini mke wake kweli, atatafuta njia. Alisema unajaribu kunifanya nibaki mdogo ili niwe chini yako.
Cheupe nilijua tu. Sasa Cheupe ndiye mkuu wa nyumba hii?
Usimhusishe Cheupe. Ananipenda. Anataka niwe na maisha mazuri. Kwa nini ni vigumu kuuza ile ardhi ya familia kule bondeni? Ipo tu bila kutumika.
Niuze ardhi ya baba yangu? Ardhi ninayotunza kwa ajili ya watoto wetu? Ardhi ambayo ndio usalama wetu pekee? Unataka niuze maisha yetu ya baadaye kwa ajili ya jengo lenye milango ya kioo ili tu ujionyeshe kwa rafiki mwenye wivu?
Kama hutaki kufanya hivyo, basi hunithamini. Wakati ni kitu rahisi tu kuuza.
Hapana Eva, ina maana wewe hututhamini sisi. Leo nilikuangalia, sikuona mke wangu, niliona mgeni. Nilikupa kila nilichokuwa nacho, ukaikanyaga kwa sababu mtu alikuambia si dhahabu.
Basi hatuna cha kuongea.
Sawa, kama hutapika sitakula, na kama lile duka ni la kawaida sana kwako, basi usiende tena. Kesho nitalifunga na kumpa funguo mtu anayejua thamani ya mwanzo. Kuna mtu hapa leo anabeba mzigo usio wake. Unapigana vita kwenye ndoa yako si kwa sababu mume wako ni mbaya, bali kwa sababu umemruhusu mchochezi akae mezani kwako.
Biblia inasema Mithali 16 mstari 28,
mtu mchochezi hutenganisha marafiki wa karibu. Kuna watu unawaita marafiki bora, lakini kiuhalisia ni maadui bora.
Hawataki ulicho nacho, wanataka ukipoteze.
Unawaambia habari njema zako, kama mume wangu ameninunulia baiskeli, badala ya kusema asante Mungu, anakuambia kwa nini baiskeli tu? Si mwanaume alipaswa kukununulia gari.
Wanatia sumu ya kulinganisha kwenye shukrani yako. Wanageuza baraka zako zionekane kama matusi. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia amani yako kupitia maumivu yao ya ndani.
Wanataka kuifanya nyumba yako iwe uwanja wa vita ili wasiwe wao peke yao wanaumia. Kwa makini sana unayemshirikisha ushuhuda wako, sio kila anayesikiliza na kupenda.
Wengi wanachunguza furaha yako ili wajue sehemu bora ya kupandikiza bomu.
Kama una rafiki anayekufanya kila mara umchukie anayekuhudumia, huyo si rafiki, ni mjumbe wa kuharibu nyumba yako.
Kama umemruhusu rafiki mwenye wivu kuendesha ndoa yako, rudi nyumbani leo, funga mlango, nyamazisha huyo mchochezi.
Jenga upya kile ulichokibomoa kwa mikono yako kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine. Ndiyo baba mchungaji.
Ndiyo baba mchungaji.
A few moments later.
Ochu, nilienda kanisani leo. Mchungaji aliongea, lakini nilihisi ni Mungu alikuwa ananiongelesha moja kwa moja. Aliongea kuhusu mchochezi, mtu anayekaa karibu nawe ili kuwasha moto ndani ya nyumba yako.
Huhitaji mchungaji kukuambia. Cheupe ndiye alikuwa anashika kiberiti. Eva, nilikuambia, lakini ukachagua maneno yake badala ya juhudi zangu.
Najua, ndiyo maana nimekuja. Sijaja kubishana, nimekuja kukuambia nina aibu. Niliangalia lile duka kwa macho yake badala ya yangu. Niliruhusu uchungu wake ugeuze moyo wangu kwa jangwa.
Unajua nilisije kutoa kila kitu nilichohifadhi, kila senti, halafu uniambie haitoshi?
Samahani kwa njaa niliyokupa. Samahani kwa maneno yaliyokuumiza. Tafadhali nisamehe, mke wako asiye na shukrani.
Nimekusamehe mke wangu.
Asante mpenzi.
Pata bando kwa bei nafuu, haraka na uhakika kutoka Clean Digital Investment. Halotel kuanzia GB 10 kwa 10,000 tu. Vodacom, Yas na Airtel utapewa menyu ya kuwa unajiunga mwenyewe kwa gharama nafuu sana. Pia wana huduma ya unlimited pamoja na routers. Kwa mawasiliano zaidi utawacheck WhatsApp kwa namba 0750 39 33 61 au tembelea kwenye peji yake ya Instagram kama Clean Digital Investment.